Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Afrika imesisimka, Afrika imevibrate. Na hii ni baada ya rais wa Burkina Faso Mwamba Ibrahim Traore kuamua kufanya action juu ya vita na mapigano yanayoendelea kule nchini Congo, hasa yakihusisha kundi la M23 na wanajeshi wa serikali. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Mseto Media, ambapo kazi yetu sisi ni kukuletea taarifa na habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili uwe hupitwi na taarifa hizi, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze na utakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Wengi wanapolisikia jina la Ibrahim Traore limetajwa pahala fulani, basi wamekuwa wakitaka kujua ni nini kimejiri, kwani mwamba huyu amekuwa ni mtu anayefanya makubwa kila siku nchini kwake Burkina Faso, kupongezwa na kuimbwa sana nchini kwake kwa uthubutu na uzalendo mkubwa alionao. Ibrahim Traore kwa sasa ni rais wa nchi ya Burkina Faso ambaye aliingia madarakani kwa kufanya mapinduzi dhidi ya serikali ya kidhalimu iliyokuwepo madarakani kipindi hicho, ambayo ilikuwa ikiongeza ugumu wa maisha wa wananchi na kuzidi kushusha uchumi wa nchi, huku rasilimali ghali zikichukuliwa na wazungu na kunufaisha viongozi wachache. Yani tunaweza kusema ilikuwa serikali kandamizi kwa wananchi wake. Mwamba huyu sasa hivi Afrika anafananishwa na mzalendo mwingine wa huko nyuma anayejulikana kwa jina la Thomas Sankara, ambaye naye huyu Thomas Sankara alikuwa kiongozi wa mapinduzi ya rais wa Burkina Faso kuanzia mwaka 1983 hadi 1987. Alijulikana kama Che Guevara wa Afrika kutokana na sera za kijamaa, uzalendo na mapambano dhidi ya unyonyaji wa kikoloni. Aliongoza mapinduzi mwaka 1983, alikuwa na umri wa miaka 33 tu na kuchukua nchi, kisha akaanzisha mageuzi makubwa ya kizalendo yaliyowagusa watu wa Burkina Faso na wa Afrika, kama kupambana na ufisadi na matumizi mabaya ya mali ya umma. Lakini baadaye mnamo Oktoba 15 mwaka 1987, Sankara aliuawa katika mapinduzi yaliyopangwa na aliyekuwa mshirika wake Blaise Compaore, ambaye baadaye alichukua madaraka. Pamoja na kuuawa kwake, mwanzo na falsafa zake zinaendelea kuhamasisha harakati za kijamaa na mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo barani Afrika. Na kufuatia hayo, wengi wanamuona Thomas Sankara ndani ya Ibrahim Traore. Sasa tukihamia kwenye swala la machafuko yanayoendelea kule Kongo, ni kwamba inadaiwa mwamba Ibrahim Traore alianza muda mrefu kufuatilia kwa karibu vita ya Kongo, ambayo ni mapigano ya kundi la M23 dhidi ya jeshi la serikali, ambapo sasa wachunguzi wa duru za kimataifa wanadai Traore alifuatilia kwanza kujua nini sababu ya machafuko hayo, nini kifanyike ili kuyamaliza, upande upi unapaswa kuungwa mkono na upi haupaswi. Taarifa zaidi zinasema iko wazi machafuko ya Kongo yanachochewa na kuwezeshwa ama kupewa nguvu zaidi na nchi nyingine nje ya Kongo, ambazo hizo hulisha majeshi silaha na mahitaji mengine ili wapigane. Na kikubwa kinachopiganiwa pale ni rasilimali za nchini Kongo kama madini mbalimbali ambayo yapo, kaa ya mawe, gesi na vitu vingine vya thamani. Hivyo wanaotaka rasilimali hizo nje ya Kongo wanafahamu wazi kukiwa na amani hawatoweza kuvuna wanavyojipangia kuvuna. Sasa kufuatia hayo, taarifa za ndani toka Wizara ya Ulinzi ya Burkina Faso zinadai kwamba Ibrahim Traore alikwisha jipanga kijeshi kwa ajili ya kujihami na kwa ajili ya mapigano baada tu ya kuona kinachoendelea Kongo, kwani yeye pia ni mtu anayeamini wapo maadui wengi wanaomtolea macho, hasa wale aliowatimua Burkina Faso waliokuwa wananufaika na rasilimali za taifa hilo. Lakini taarifa zaidi zinasema Traore alishafanya mawasiliano na viongozi kadhaa wa mataifa ya Afrika ili waweze kumaliza machafuko ya Kongo, japo yeye hawaamini kabisa viongozi wanaolazimisha kukaa madarakani kwa muda mrefu. Sasa taarifa mpya za karibu zinasema Traore kabla hajafanya swala kubwa kukutana kwanza na wasaidizi wake kisha viongozi wa kidini alafu ndo aamue jambo. Inadaiwa hivi karibuni Traore amefanya kikao na wasaidizi wake juu ya Kongo na baadaye akakutana na viongozi wa dini na huko pia aliongea nao juu ya Kongo, huku vyombo vya habari vikimnasa akionyesha ramani ya mji ambayo tayari M23 wameikalia. Sasa kufuatia hayo, wengi wanajiuliza, je, Mwamba Traore ataingilia kati machafuko ya Kongo na kusaidia au kuyamaliza? Na je, akiingia itafaa zaidi asaidie upande gani, serikali au kundi la M23? Yote hayo tusubiri tuone. Lakini mtazamaji wangu, wewe niachie comment yako juu ya ungetamani Traore afanye lipi kufuatia machafuko ya Kongo. Hii ni Mseto Media na mimi ni Ray Kavishe. Hakikisha umesubscribe.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.